Hi, hi, hi viewers. Welcome again to my YouTube channel. Huyu ni wenu Joyce Kariuki, ama ukipenda unaweza niita Joy. Kwa wale ambao wanaonitazama kwa mara ya kwanza na kunipatia masikio yao, ningeomba au ningependa na wasihi mukaweze kubonyeza subscribe, like and also comment as well, na Mungu ataweza kuwabariki. Leo niko na mgeni na ningeomba aweze kujitambulisha na tuweze kusikiza au tuweze kumsikiza yale ambao nitakaomuuliza. Ni mimi nimemtafuta. Habari yako?
Nzuri sana Joyce.
Yeah. Watazamaji hawakujui. Naomba ukaweze kujitambulisha jina yako.
Majina yangu mi naitwa Esther John ama Esther Shomba.
Wow, majina tamu sana. Anajiita Esther. Au ukipenda nataka kukupatia AC. Mi napendanga short short. AC.
Hata hiyo iko sawa kabisa.
Sawa sawa, barabara kabisa. Esther, habari ya leo?
Njema.
Kwa kweli nimezunguka nimezunguka na nimeweza kukupata. Nilipatiwa namba yako na Winnie. Sijui kama unajua Winnie.
Winnie namjua.
Ni nani kwako Winnie?
Winnie ni bibi ya mtoto yangu.
Okay, Winnie ni bibi ya mtoto wako. Huyu mtoto wako anajiita nani?
Mtoto wangu anajiitaga Dan.
Anajiita Dan. Na in short ni bibi ya mtoto wako na mtoto wako anajiita Dan. Ni kweli?
Hiyo ni kweli Joyce.
Yeah. So far so good. Tayari nimepata mama ya Dan. Dan ambaye siku hii ya leo amepotea na hajulikani aliko. Mama Dan, mimi nimekutafuta na kwa kweli nimekupata. Nimekutafuta kwa siku nyingi. Simu yako kidogo haikuwa inaenda through, lakini bahati mzuri ilipata kuenda through na nimeweza kuonana na wewe. Nashukuru kwa hiyo, nashukuru sana. Ile kitu nilikuwa nataka kukuhoji kidogo, huu mtoto wako unaweza jua kuwa alimwacha bibi na watoto akatokomea?
Mimi sijajua kama amemwacha.
Inamaanisha kuwa huwa mnakawia sana bila kuonana?
Hatujaongea na Dan kwa kama miezi 4 hivi. Sijasikia sauti yake.
Kabisa kabisa kabisa, hamjakuwa mahali mkionana au kupigiana simu?
Kupigiana simu tunapigiana simu, lakini kuonana macho kwa macho hata mimi sijamuona.
Na umekuwaga ukiwatembelea au huwa unachukua muda mrefu kuwaona? Huwa unawatembelea like wakati gani? Unachukua muda gani?
Ninaekaanga kama miezi 3 4 hivi ndio niwatembelee. Unajua hauwezi kwenda kwa mtoto kila siku kila siku.
Hapo ni kweli, hapo ni kweli. Hapo ni kweli. Na sasa ako na around 4 months tangu aondoke kwa mke wake. Na kama ujuavyo, Mama Dan, nikuulize, huyu mke wake ako na watoto wangapi so far?
Huyu bibi yake alimuoa akiwa na katoto kamoja. Alikuja wakapata watoto wengine wawili. Kwa hivyo Dan na bibi yake wako na watoto watatu.
Wako na watoto watatu. Hapo ni kweli kabisa, bibi yake ako na watoto watatu. Na unajua kama Dan aliondoka akaacha bibi na watoto?
Dan ndio nimekuambia hatujaonana. Sasa Dan hajaniambia kama amemwacha bibi na bibi yake bado hajaniambia kama aliachwa.
Wa? Na si hiyo ni kosa, kwa sababu mahali bibi yake yuko hata tayari amefungiwa mlango, ameshindwa kulipa nyumba.
Mimi hakuna mtu ameniambia maneno ya kukosa kulipa nyumba ama Dani ametoroka. Kwa hivyo kama ningekuwa tu nimejua Dani ametoroka, ningekuwa nimekuja nijue hiyo maneno inaenda namna gani. Kama mama ningekuja tu nijue ile sababu imefanya Dani apotee ama amwache bibi. Ningekuwa nimekuja.
Na kwa hiyo miaka yote wamekuwa wakiishi pamoja, Hiyo ni miaka mingi. Ushawaiona Dani ametenda kitendo kama hiki siku ingine?
Sijawahi kuona Dan akiwa na mambo mingi. Alikuwa tu kijana mpole mwenye anafanya tu kazi yake na anaangalia bibi, hata kama hakuwa na pesa. Alikuwa anachunga bibi na watoto.
Na kwa kweli ni vizuri kabisa umesema hujawahi ona akiwa na shida yoyote. Na sasa ni mimi ninakwambia. Ndio maana nimekutafuta niweze kukueleza kuwa right now tunaongea, bibi yake hayuko ndani ya nyumba, amefungiwa nyumba na anadaiwa miezi 4. Na inasemekana huyu Dan alienda akapata pesa, alikuja akageuka. Sijui kama unalijua hilo.
Dan kwangu mimi sijajua. Ile kitu Dan amefanya, amenyamaza na akapotea. Vile amepotea kwa bibi yake, mimi nami sijui ile kitu inaendelea. Sijajua kunaendelea namna gani.
Kwa hivyo in short, wewe uko kwenye giza.
Mimi niko kwenye giza, sielewi nini inaendelea. Kwa sababu wote wawili hakuna mtu mwenye amenijulisha ile shida wako nayo. Kama wangekuwa wamenijulisha, ningekuwa nimekuja tu tuone kama tunaweza itatua.
Na haujawahi ona wakiwa yani wanagombana, mara mama labda amekuja akakimbilia kwako hivyo?
Ni ile tu kugombana ya kawaida ya bibi na bwana, na ni ile tu makosa kidogo kidogo yenye hawaelewani, lakini ile kubwa hivyo ya kufanya Dan apotee, hiyo sijaiona.
Kwa hivyo unataka kusema mama kuna wakati ashawahi kosana na yeye akakuja kwako akakimbilia kwako kwa usaidizi, ukamsaidia na akarudi?
Hiyo si shida tu kidogo kidogo.
Oh, shida kidogo kidogo. Enyewe viewers, shida kidogo kidogo kwa familia hazikosi. Hazikosi kabisa. Na nimeona Mama Dan ni mama mzuri, amekuwa akishikilia huyu msichana, ni vile tu kidogo hawajaweza kumwambia mama yao kuwa shida imetokea. So nimekutafuta nikueleze hivyo. Kijana wako inasemekana alipata pesa, kwa saa hii ako na pesa mingi, anaweza kukimu kuingia kugharamikia nyumba ya 2 bedrooms vile tunaongea hivi, na alitoka kwenye nyumba moja akaacha bibi na watoto. So hizi pesa bibi yake amejaribu kuangalia ni wapi zinatoka. Ile kazi alikuwa anafanya alikuwa akifanya kazi by the way, kazi gani?
Alikuwa anafanya kazi tu kidogo kidogo tu za vijana. Alikuwa anauza mutura na supu.
Na supu.
Hey.
Sasa hivi tunaongea, Dan ako na kama almost miezi 4 hafanyi hiyo kazi.
Na bibi yake anafanya kazi gani sasa, kwa sababu sijamuona siku mingi?
Okay, bibi yake kulingana na vile alinieleza, bibi yake yeye kazi yake ni kuoshea watu nguo. Akipata kibarua ya kuosha nguo, ya kuosha nyumba, hiyo ndio anafanya kwa sasa.
Na hiyo si ni kazi ngumu sana kwa mtu mwenye ako na watoto watatu, na make ataangalia saa ngapi?
Ni kazi ngumu kwa sababu huyu mwanadada alipata kunijua through Johncenasilvertv wakati aliona watoto wangu walikuwa wamepotea, na akajua hapa atapatiwa namba yangu hapo. Ndio maana alinitafuta kusudi niweze kumsaidia hii janga imemkumba, nione vile nitamsaidia. Hata nilikuwa nafikiria labda wewe hamuelewani.
Hapana.
Kwa sababu mtu wa kwanza kumsaidia ingekuwa ni wewe.
Ni vile sasa pengine aliona ni makosa tu kidogo kidogo ya kutokea. Yeye akanyamaza na akaona ni ngumu sana tena mimi kumsaidia kwa sababu niko mbali sana kidogo na yeye. Lakini kama angekuja karibu na mimi, ningekuwa nimejua hiyo shida yote.
Na sasa wewe kama Mama Dan, unaona tunaweza fanya nini au ama wewe unaweza fanya nini? Ni mkondo gani unaweza chukua kusudi hawa watoto waache kuteseka, huyu mama yao aache kuteseka, na pia huyu kijana wako huwezi kaa hivyo bila kujua ako wapi. Tunaweza fanya nini? Ama wewe unaona ni nini utafanya? Ni mwelekeo upi unaweza fanya?
Tuko na namba ya Dan. Tutatafuta Dan. Tuone na tujue ile shida iko. Tutatue hii shida. Niende tu nimsaidie vile atapata, atarudi kwa nyumba yake, na tumsaidie tutafute Dan, tujue ile shida mahali ilitokea, kwa sababu wao wawili hakuna mtu mwenye amenifungukia akaniambia kuna shida fulani. So sasa tutatafuta Dan tuone kama tutatatua hii shida.
Hapo barabara kabisa, naona tunaendelea vizuri viewers. Naona Mama Dan hana shida hata kidogo, na sijasikia akisema msichana wa kijana yake alikuwa na shida. Nyinyi wenyewe mmesikia kutoka kwake, na ninatumai vile tunavyoendelea tutaendelea vizuri. Naomba nipate Comments zenu pale kwenye comment section, mtuambie ni nini tunaweza fanya au ni nini mama Dan anaweza fanya kusudi tuweze kuendelea, anaweza chukua jukumu gani? Kwanza tusaidie watoto au kwanza tutafute mume wake? Ni nini kwanza ya mbadala tunaweza fanya? Mama Dan, nimefurahia kukumeet na nimesikia vizuri kwa sababu nimekupata na tumeweza kuongea na majukumu umesema utasaidia mahali utaweza, si ni kweli? Na kwa sababu watoto ni wako na sisi wote tutaingililia, hatutawachilia. Sawa sawa.
Sawa sawa, Joyce.
Na tutazidi kuongea na usikuwe na wasiwasi. Sawa sawa. Now viewers, nimepata Mama Dan na amekubali tutembee pamoja. Wacha tuone mazao, matunda ambayo tutazaa, kwa sababu tayari tumeshapata Mama Dan. Until next time, bye bye.